Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu katika Hoja Mezani, lakini tunakukumbusha kuhusiana na Aprili si utani, tukiwa na mengi katika burudani, ukianzia filamu, lakini hata katika masuala mbalimbali ya michezo. Mwezi Aprili huu ukiwa umesheheni na mengi. Tayari umeanza kushuhudia tamthilia ya Moyo katika runinga yako kupitia chaneli ya Sinema Zetu, lakini tamthilia ya Kesari ipo, Ottoman, The Scandal.
Ndio.
Na nyingine
Bana, kabla hujaendelea, kwanza tuko na Walter Nguma hapa, mchambuzi wetu wa mambo ya uchumi. Manake leo ni
Mashuhuri wa masuala ya
Na mimi napenda sana hiyo filamu ya Moyo.
Sasa nitaka kumwambia Walter, Aprili hii si utani bwana, Na bila shaka mwenyewe umeiona eh?
Kweli.
Mambo ni mengi. Moyo ipo Sinema Zetu kama ulivyosema mfuatiliaji, lakini kuna vyuma vingine ambavyo vipo, Ottoman na Kesari ambavyo vinapatikana Azam 2. Hayo hizo ni chache tu kati ya nyingi. Lakini unafahamu pia kuna mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Simba na Orlando Pirates.
Unazungumzia Simba?
Simba.
Yaani unapozungumzia Simba unazungumzia timu kubwa. Yani timu ambayo sasa hivi tunafikiria kucheza na Man City, Liverpool, yani.
Haya bwana, sasa itacheza na kwa mara ya kwanza VAR itatumika.
Umegusa penyewe.
Haina shida, haina shida.
kwenye dimba la Benjamin Mkapa Jumapili saa 1 jioni na itarushwa kupitia ZBC2.
Sisi tuna watu pia. Okay.
Lakini bana, tarehe 30 itakuwa ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Sasa Miamba miwili hii haijakutana muda mrefu, kwa hiyo kuna
Walete. Ni kweli.
Ni kitu kinachosubiriwa.
ladha tumeikosa.
Mimi najua kuna staili watu wanapenda kuicheza siku hiyo hawataicheza.
Hatujui nini kitatokea, huenda ikacheza au isicheze.
Hawataicheza kabisa. Haichezwi pale, pale haichezwi.
Haya bwana, ndio maana tunasema sasa Azam TV Aprili si utani, na hayo ni machache tu kati ya mengi. Lakini kwa hivi sasa sisi hatukukaribishi maana hapa ni kama nyumbani.
Oh, ni nyumbani.
Tuangalie sasa mikakati kama alivyosema Hilda hapo, mikakati inayofanywa na serikali katika kukabiliana na mfumuko wa bei za bidhaa utakuwa na tija kiasi gani? Mafuta yamepanda, sukari, mafuta kupikia
Ya kupikia, lakini hata mafuta ya petroli, diesel.
na diesel, Bidhaa nyingi kwa kweli zimepanda, hata vinywaji baridi sasa hivi bwana ni mfano kama soda shilingi ilikuwa inauzwa 500, sasa hivi shilingi 600.
Okay. 500, Na unazungumzia Dar es Salaam, hujui huko kwingine nako safirishwa kwa umbali.
Kwa umbali. Sasa bwana, hatua mbalimbali zinachukuliwa na serikali katika kukabiliana na hili ikiwemo kupunguza reti ile ya tozo kwa baadhi ya bidhaa kama alivyotangaza juzi waziri wa fedha na mipango Mwigulu Nchemba. Lakini tumeona tatizo hili lipo pia katika nchi nyingine na hatua zimekuwa zinaendelea kuchukuliwa. Kwanza tuangalie changamoto yenyewe na hoja ambazo zimekuwa zikitolewa kwamba zimesababisha bei ya bidhaa kupaa. Kwako kama mtaalamu wa uchumi, kwanza hizi hoja zimekuwa na uhalisia kiasi gani na zinaingia akilini?
Unajua ni kwamba good luck ni kwamba ni kweli hali ni tete na wananchi wote sasa hivi wako katika sintofahamu kubwa ya kwamba hawaelewi sasa Aprili ndo tuko hivi na ukiangalia taarifa za habari kama sababu ndo hii inayoenda kutolewa ya kwamba ni vita ya Urusi na Ukraine sana, bado wanaendelea kupata taarifa kwamba Bwana Putin anakuambia kwamba lengo langu dhidi ya Ukraine lazima likamilike. Maanake ni kwamba ni issue bado iko bado inaendelea kupamba moto. Kwa hiyo na hali ya kiuchumi kwa wananchi wa Tanzania na duniani hivi sasa hali ni tete, lakini tukizungumzia hapa nyumbani mabadiliko yameendelea kuonekana sana katika sekta yetu ya uchumi. Ukizungumzia kwenye upande wa mafuta, vifaa vya ujenzi, ukizungumzia vyakula, kila sehemu hali ya bei imeendelea kupaa juu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba hakuna sehemu ambayo kuna ahueni hivi sasa. Tulikuwa tunategemea kuona kwamba hata vile vitu vinavyozalishwa hapa nyumbani angalau kwamba wananchi wanaweza wakanufaika navyo, kukawa na ahueni ya bei, lakini ni kwamba hakuna.
Ndio.
Yaani ni kwamba hata vile ambavyo vinazalishwa hapa na vyenyewe bei imeendelea kwenda juu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hali bado haijawa vizuri. Kwa hiyo kiukweli hali ya kiuchumi kwa kweli kwa hivi sasa hasa katika masuala ya mfumuko wa bei Mambo ni magumu sana.
Sasa nimeuliza kuhusiana na hoja ambazo zimetolewa hizi hoja kwamba kwa sababu kila kitu sasa imeshakuwa ni vita ya Urusi na Ukraine, lakini hii ni vita inahusisha nchi mbili. Hakuna bidhaa nyingine sisi hatuagizi kabisa kwenye hizi nchi.
Lakini dunia nzima inaathirika.
Sasa ukiangalia ni kwamba kuna purukushani katika soko la dunia hivi sasa.
Sasa
Pamoja sababu kubwa ni hii ya Ukraine pamoja na Urusi, ni sababu kubwa sana. Inawezekana ikaonekana kwamba ni sababu ambayo inatamkwa tu kiurahisi, lakini ni sababu ambayo ni kubwa. Katika zile sababu kubwa, achana na yale mapungufu ambayo baadhi ya nchi imeonyesha kuwa nayo kutokana na kile kinachoendelea duniani, lakini ile ni sababu kubwa kwa sababu ya kwamba hivi sasa kumekuwa sasa, kwa sababu mafuta mengi zaidi ya 40% ya mafuta katika nchi za Ulaya walikuwa wanategemea kutoka Urusi, lakini pia ukumbuke pia pamoja na gesi walikuwa wanategemea kutoka Urusi, lakini sasa mafuta sasa hivi nchi zile za Ulaya zimegomea kuchukua mafuta kutoka Urusi. Kwa hiyo ina maana kwamba ili waweze kupata mafuta ya kutosha sasa inabidi wakwende hata kwenye hizi nchi za tuzungumzia hizi nchi kama ambako na sisi tunapata mafuta kama Saudi Arabia, huko Oman, Swaziland, ukienda India huko. Kwa hiyo inabidi waingie huko ili waweze wakapata mafuta ya kujitosheleza. Kwa hiyo sasa kama wao wakishaenda kule, maana yake ni kwamba sasa wanunuaji au walaji wanaongezeka kupita kile kiwango cha mzalishaji. Kwa hiyo mzalishaji anachokifanya kiuchumi tu kiurahisi, anachofanya anadisturb ile demand. Kwamba wale wanunuaji sasa anabidi awasheki kidogo. Anawasheki vipi? Ni kwa kupandisha bei. Kwa hiyo yeye anaongeza bei. Sasa tunazungumzia gallon moja wanauza kwa baro moja wanauza kwa dola 130 hivi sasa. Kwa hiyo kama ni dola 130, bado tunategemea kuona kwamba pia hata hii ikiongezeka. Kwa sababu ukumbuke miaka ile ya 78 iliwahi kupanda baro moja ya mafuta ikawa inauzwa mpaka dola 147, na tunategemea kama hawa wakiendelea kupigana hivi kuna uwezekano tukafika kwenye 140. Tukifika kwenye 140 ndio mwanzo wa kuelekea kule kwenye 147. Hapo hali ndio itakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo inabidi kwamba ili kuweza kukabiliana na hii hali kwa hivi sasa, majukumu yako kwenye nchi, kila nchi kuweza kuona kwamba ni namna gani zimeweza kujiratibu kuweza kupambana na hali iliyopo. Kwa hiyo kesi kubwa iliyopo hivi sasa ya mfumuko wa bei, hauwezi ukasema tu ni Urusi na Ukraine. Lazima ujiulize na wewe pia, wewe sio mmoja wa sababu ya vitu hivi kupaa juu, kwa sababu lengo la serikali kuwepo, lengo la serikali pamoja na taasisi zake kuwepo, mojawapo ni kuweza kurescue au kuweza kuondokana na hali tete zinavyokuwa zinaingiliwa kama hizi, serikali kuweza kuingia kati na kuweza kuona kupitia taasisi zake sasa, kuweza kuona kwamba ni namna gani wanaweza wakanusuru hali hii isikwende juu kama ilivyo. Tunaona wenzetu huko wanavyofanya. Tunaona Marekani, tunaona nchi nyingi za Ulaya, tumeona hata Kenya hapo wakati bei mpaka tu wametaka kupigana kwenye vituo vya mafuta walivyoingia na kuamua kuweka ruzuku kwenye mafuta.
Shilingi za Kenya bilioni 34.
Yes. Kwa hiyo yote hiyo ni kwa lengo la kuweza kupambana. Ni kweli Ukraine na Urusi wanapigana, lakini je, nyinyi mnapigana vipi na uchumi wenu? Kwa sababu wale wanapigana wao kwa maslahi yao wao wenyewe, lakini nyinyi lazima muweze kuona sasa kwamba ni namna gani mnaupigania uchumi wenu. Hapo ndio kazi ambayo tunayo katika nchi zetu za Kiafrika, ndio kazi tulionayo Tanzania. Tunaifanyaje hii kazi? Tunaifanya katika ukamilifu ule ambao unahitajika? Kwa sababu tukiendelea kusema kwamba, kwa sababu kuna sababu zinawekwa kwamba tutafanya baada ya wiki moja, baada ya mwezi mmoja, lakini hapo ni kutaka kuchungulia kwamba vita inaendeleaje. Vita inaendeleaje? Okay, umeendelea kuchungulia vita inaendeleaje ili uweze ukatoa kwamba unatoa hueni hapo unatoa pale, lakini what if vipi kama vita ikiendelea tena mpaka mwezi Mei, mwezi wa 6? Maana yake ni kwamba unaendelea kuruhusu sokoni huku mambo yaendelee kuharibika. Maana yake unaendelea kuruhusu huku sokoni bei ya mafuta ya kula yaendelee kupanda, kesho kutwa tutaagiza mafuta mengine, bei itaendelea kupanda. Lazima tuweze kuona kwamba tunaanza kukabiliana na swala hili huku chini kabla halijakwenda juu zaidi. Na ukumbuke Tanzania tuna historia moja mbaya sana. Bei zikishapanda juu hazina tabia ya kushuka. Yaani ukishapanda ni kama vile umewekea ukomo, ni pale pale. Kwa hiyo hata utakapotokea kwamba ukasema kwamba Punguza bei, mwisho wa siku ni kwamba bei inabakia pale pale.
Inaendelea kuwa hivyo.
Unakumbuka kwamba sukari ilikuwa inafika hatua tunakuwa tunanunua sukari 2800, kuna wakati ilipanda mpaka 2000, sasa hivi imepanda zaidi. Tulipanda mpaka 2800. Hata ilipokuja kushuka hawakushusha zaidi ya shilingi 100. Ikawa ni shilingi 2700. Kwa hiyo unakuta kwamba bei inabakia pale pale. Kwa hiyo sasa ni wakati wa serikali kuweza kuona namna gani ya kuweza kucontrol soko letu.
Sasa tumeona kupunguza tozo. Ametangaza waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu kwamba kupunguza rate ya
10% kwenye sukari.
Kwenye sukari isiyopungua 10%, maana yake ni 10% kuendelea. Hiyo ni kwenye sukari. Hatujajua kwenye bidhaa nyingine. Hii itasaidia chochote ama ina uhalisia?
Gulak, unahisi tatizo litakuwa wapi? Kwa sababu lazima uangalie, ili uweze kudili na tatizo siku zote, lazima uangalie chanzo cha tatizo ili uweze ukadili na tatizo lenyewe, kwa sababu issue inawezekana kwenye sukari, lakini je, mwisho wa siku utashusha kwenye sukari ile kiasi utakayoshusha 10% au na kadhalika utakavyokuwa umeamua. Lakini sasa tujiulize, hii sukari inamfikiaje yule mkulima, inamfikiaje yule mwanakijiji kule kijijini kwenu?
Kwa kutumia mafuta.
Kwa hiyo bado unakuja kugundua kwamba bado unaweza ukatatua tatizo la kwanza, ukalitatua, lakini mwisho wa siku kwamba lile tatizo kuu ambalo ndilo ambalo linapelekea hivi vyote kwenda juu bado hujahangaika nalo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwamba lazima tuangalie kwamba tunaanza kudili na kiini cha tatizo. Unajua hata unapoenda hospitali unaweza ukasema kwamba una homa, lakini daktari anataka kujua kwamba hiyo homa imesababishwa na nini.
Kwa mtazamo wako unadhani tatizo kuu ni mafuta? bei ya mafuta, sio?
Tatizo kuu Hapa kwetu sasa hivi ni bei ya mafuta. Hilo ndio tatizo kuu. Kwa hiyo namna pekee ya kuweza kudili na hili, tukiweza kudili na hili kwenye mafuta, kwa sababu hata gharama ya vitu inaongezeka kutokana na masuala ya usafirishaji. Kwa sababu unachukua bidhaa kutoka bandari ya Dar es Salaam unataka kuzipeleka kule Kigoma, unataka kuzipeleka Kilimanjaro, Arusha huko, Mara huko. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba zinahitaji kusafirishwa. Bei ya umesikia tu juzi hapa. Ni juzi au jana nadhani, na leo wamegomea hawa bodaboda, bajaji, wanataka bei nazo zipande.
Bajaji, nauli Sasa ukiangalia bei ya mafuta ambayo ndo ile bei tumeshusha pale bandarini kabla ya kuweka hizi tozo na nini na nini, haifiki hata 1500 kwa lita moja. Kwa hiyo hizi ambazo zinaongezeka ni tozo na levies mbalimbali. Kulikuwa kuna maoni ya baadhi ya wabunge kwamba baadhi ya tozo ama baadhi ya levies ziondolewe, kwa mfano ambazo baadhi yao walijaribu kupiga inaweza kafikia shilingi 700 hivi zile za serikali, kwamba ziondolewe pale kwenye bei ya mafuta ili hali ikishakuwa sawa zirejeshwe. Unadhani hoja hii inaweza ikawa na umuhimu na inaweza ikasaidia?
Ni hoja ambayo nilianza kuitoa tokea mwanzo. Hata wakati tuko hapa tunajadili, tuliweza kuitoa hii hoja tokea mwanzo kwamba serikali haifanyi biashara, na kwa kuwa serikali haifanyi biashara, serikali haiangalii kupata faida. Kwa hiyo wakati mwingine serikali ipo kwa ajili ya kumsaidia mwananchi, na moja ya namna ya kuweza kuiokoa sekta binafsi ni kuweza, kwa sababu sekta binafsi ndio inayosababisha mzunguko wa fedha kwenye nchi. Sekta binafsi ndio ambayo inatoa ajira kubwa kwa Watanzania. Sekta binafsi ndio ambayo inawalipa kodi wengi. Sasa ili uweze ukalinda hii sekta unafanyaje? Cha kwanza ni serikali kuweza kuona kwamba namna gani ya kuweza kusaidia hii gharama ya mafuta iweze kashuka. Namna pekee ya kuweza kusaidia ni kwamba ndiyo tulikuwa tumekubaliana kwamba hii tozo tuliweka kwenye mafuta ni kwa ajili ya kujenga barabara kilomita kadhaa, ni kwa ajili ya kujenga vituo vya afya kadhaa, lakini sasa tuko katika hali hii ambayo tulikuwa hatujajiandaa nayo. Ni hali ambayo Watanzania walikuwa hawajajiandaa nayo. Kwa hiyo sasa tumefikia huko, tunafanyaje? Mwisho wa siku tunaamua tu. Good luck, una shilingi 200 mfukoni, unataka kula ice cream, lakini pia unataka kula ugali, utaamua moja, ule ice cream au ule ugali. Utakachoamua utaona kwamba ni kipi ambacho kinaweza kikakupa nguvu kwa wakati huo. Kwa hiyo ndicho ambacho utakachoamua. Kwa hiyo ni wakati wa serikali kuweza kuamua either tuendelee kukusanya hizi fedha huku kwa kutumia fedha hizi kutoka kwenye mafuta au tuzipunguze, lakini mwisho wa siku tuweze tukapata fedha hizi kutoka sekta nyingine. Nasema hivi nikiwa na maana moja, good luck. Ukisema kwamba unakusanya fedha hizi kwa ajili ya kujenga barabara kilomita 20, lakini hali ya uchumi ni tete, mwisho wa siku ukakusanya zile fedha na zile kilomita 20 ulizosema utazijenga usizijenge, na mwisho wa siku bei za vitu zimeendelea kupanda juu, utawaambia nini watu?
Kilomita 20 hakuna.
Lakini hiyo waliosema ni ya kujenga barabara ni zile tozo za shilingi 100 zile ambazo.
Ndio hizo sasa shilingi 100 tunazizungumzia. Vipi tukifika mwisho wa siku tukaanza kupiga mahesabu ya
Maana kwa bei iliyopo sasa hivi hata ukiondoa hiyo shilingi 100 bado bei inazidi kuwa juu.
inazidi kwenda juu.
Inakuwa juu.
Kwa hiyo lazima tuanze kuona kwamba unaondoa shilingi 100, unaondoa kiasi fulani. Mwisho wa siku wananchi wanaweza kukuelewa kwamba wananchi, mimi zile kilomita 50 nilizowaambia nitajenga za barabara sikuzijenga kwa sababu tuliamua kuondoa ile kiasi fulani ya fedha kwa ajili ya kuweza kuona kwamba tunapunguza makali ya mfumuko wa bei. Wananchi wanaweza kukuelewa, lakini sio ukaende tena kwa wananchi, tozo umechukua, inflation tuseme, kumekuwa na ongezeko la bei, alafu pia kilomita 20 hawazioni. Mwisho wa siku hapo itakuwa ni yani ndio ile nini mashati kuchanika, pata shika sijui mashati kuchanika, nguo kuchanika itatokea.
Nguo kuchanika. Walter, haya tunazungumzia nchi mbalimbali zimeathiriwa, lakini kila nchi ikiwa pia na mkakati wake wa tofauti. Vipi tukiangalia nchi nyingine na namna pia ambavyo wamejaribu kutatua tatizo hili la kiuchumi?
Ukiangalia nchi nyingi kwa jinsi ambavyo nimekuwa nikiziona na pia nimekuwa nikizizungumzia mataifa mengi, wameendelea kujitahidi hasa katika masuala ya ruzuku wa kupitia central bank zao. Kwa mfano tuzungumzie kama hapa kwetu Benki Kuu ya Tanzania BOT, wamekuwa wakiona namna gani ya kuweza kutoa ruzuku kwa ajili ya kuweza kusaidia hali iweze ikakaa vizuri.
BOT.
Kuna watu wanajaribu kuona kwamba ni namna gani ya kuweza kupishanisha hili suala linaloendelea na Benki Kuu. Sio kweli. Benki Kuu ndio muhimili mkubwa ambao unahusisha masuala ya fedha katika nchi yetu. Unaliondoaje Hilda? Hauwezi kuliondoa hilo. Kwa hiyo ni vyema pia Benki Kuu kuweza kuja na iweze kutoa mapendekezo ya namna ni kitu gani ambacho kifanyike ili kuweza kusaidia uchumi wetu, kwa sababu hawa ndio tunaowategemea. Yaani tukizungumzia wataalamu wakubwa wa kiuchumi na wataalamu wakubwa wa kifedha katika nchi ya Tanzania, basi tunaiangalia BOT.
Ndio.
Kwa hiyo wao ndio waweze kuja kwamba na ushauri ambao wanaweza wakampatia Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara ya Fedha kuweza kuona kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika, tuweke ruzuku kiasi gani, tukubali kupoteza wapi kwa ajili ya kuweza kuokoa sehemu gani.
Ndio.
Hiyo ndio ambayo inaweza ikasaidia kwa hivi sasa. Lakini tukisema tuende tu kwa hadithi hizi ambazo zinaendelea, inaweza ikapelekea bei baadaye ikawa ni hatari. Na tunazungumza hivi Hilda kwa sababu tunaipigania pia shilingi yetu. Kwa sababu unaporuhusu sana mfumuko wa bei, maana yake ni kwamba unaifanya shilingi yako kuendelea kupoteza thamani yake kwenye soko. Kwa sababu sasa hivi ukiwa na shilingi 100,000, Goodluck au Hilda, sijui kama mnayo, ukiwa nayo hivi sasa huwezi ukajihesabia sasa.
Unaweza ukatupa.
Huwezi ukajihesabia moja kwa moja kwamba una shilingi 100,000. Lazima ukubali kwamba unaipunguza thamani ya ile hela, kwamba hapa na 100,000, lakini hapa in short sio 100,000, ni 80,000 kutokana na mfumuko wa bei jinsi ulivyo. Kwa hiyo
Lakini umehitaja hapo Benki Kuu, nimeona kuna hatua kadhaa ambazo baadhi ya wachambuzi wa uchumi, baadhi ya wataalamu wa uchumi wanasema kwamba ni za kufanya hela iwepo kwa wingi mtaani. Kwa mfano wamepunguza rates zile za hati fungani, treasury bills. Na nafikiri hii hatua inaweza ikawafanya watu ambao walikuwa wanawekeza fedha, wanaweka fedha kwa kununua hati fungani, maanake wataziweka katika mazingira mengine ya mzunguko wa fedha. Hatua kama hizi, kwa sababu bei inaweza ikawa juu, lakini je, watu wanakuwaje na hela mfukoni? Unadhani hatua kama hizi na ni hatua gani nyingine pia ambazo zinaweza zikachukuliwa ili watu wawe na hela mfukoni, hata kama gharama, bei za vitu ni kubwa, basi watu wanaweza kumudu?
Unajua Goodluck, wakati mwingine unapokuwa kwenye mataifa yetu kama ya Afrika haya, usichukulie mambo kama vile uko uko kule Sweden au uko kule Finland au sijui wapi, kwamba kila mtu anaweza kuelewa mambo haya ya hati fungani sijui na nini, vitu kama hivyo. Cha msingi ni kuweza kuangalia mambo ambayo yanaweza yakaleta impact kwa Watanzania wengi. Watanzania wengi sana. Kwa hiyo lazima uweze kuona kwamba sehemu unayoenda kugusa ni sehemu ambayo Watanzania wote kwa ujumla wao wanaweza wakanufaika nayo. Wanaweza wakanufaika nayo, kwa sababu Tuzungumzie mfano tu mzuri. Tukisema kwamba tunapunguza tozo kwenye mafuta haya, maana yake ni kwamba unamsaidia mwenye kiwanda, unamsaidia mkulima, unamsaidia mfugaji, unamsaidia kijana anayeenda shule kesho, kwa sababu kama bei zikipanda na kijana anaenda shule kwa usafiri, naye bei yake itaongezeka. Kama ilikuwa 200 ataambiwa atoe 250.
Nauli.
Kwa hiyo unasaidia kila sekta. Sasa hivi ukiacha kwamba mambo ya kwende jinsi yanavyokwenda, maana yake ni kwamba zile sekta nyingine za kiuchumi zote zinapata kuathirika. Maana yake ni kwamba mkulima anaathirika, mwenye kiwanda anaathirika, mwenye kampuni anaathirika. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kufika hatua yale yale ambayo tulifikia wakati ule tunaingia kwenye COVID-19, mambo ya retrenchment, watu kupunguzwa makazini, yakarudi tena. Tuna tatizo la ajira, unataka tena kurudisha na retrenchment, watu waanze kupunguzwa makazini, hali itakuwa ni hatari zaidi.
Maana kampuni zinashindwa kujiendesha sasa.
Kampuni inashindwa kujiendesha, viwanda vinashindwa kujiendesha. Ukumbuke pia hatujawa na nishati ya uhakika. Kuna makampuni yanatumia majenereta kwa ajili ya kuzalisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anaenda kununua petroli au diesel kwa bei kubwa sana. Kwa hiyo kumbuka kwamba hiyo mwisho wa siku atasema kwamba sina haja ya kuwa na secretary, aende nyumbani. Kwa sababu bei zinaendelea kuwa kubwa.
Taarifa zitatuma kwenye group.
Taarifa zitatuma kwenye group. Kwa hiyo
wakati huo huo mifuko hela haiongezeki.
Hela hamna. Alafu hapo hapo issue ni kwamba na sisi pia serikali kuweza kutambua kwamba tuko kwenye hali gani. Lazima mataifa mengi duniani hivi sasa yameweza kujitambua na kugundua kwamba wako kwenye wakati mgumu wa kiuchumi. Kwa hiyo na serikali zetu hivi sasa, serikali yetu itambue kwamba tuko katika wakati gani. Matumizi yetu ya fedha lazima tuangalie. Yaani sasa hivi ni wakati wa serikali kuwa wabahili kweli kweli. Kama ni warsha yani zifanyike, Yani hafla ziwe ni chache mno.
hafla.
Unaona, kama ni viongozi kwenda kwenye
kuzunguka
maeneo mbalimbali, tumeweza kuona na baadhi ya mambo hayo yafanyike kwa uchache sana. Kwa sababu lazima tuone kwamba namna gani, kwa sababu ili tuweze tukabana huku lazima tukubali kwamba huku lazima huku na kwenyewe tubane ili tuweze tukawa na fedha ya kutosha. Vinginevyo hivyo mambo yatakuwa ni magumu. Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima serikali hivi sasa iweze kuiangalia kwa jicho la kipekee. Wale wenzetu wa imani wanasema jicho la tatu, ili mambo yaweze yakaenda, kwa sababu hapo vinginevyo mambo yatakuwa ni magumu kweli kweli. Kwa sababu kipindi kile nakumbuka Mrisho Mpoto alikuwa anasema mambo ni magumu mjomba. Sasa wewe tunasema mambo ni magumu anti au ni shangazi.
Haya bwana, ushauri ambao umeutoa tunashukuru sana Walter. Hasa hapo ulipokazia kuhusiana na kupunguza hafla na matumizi ambayo kama ni sehemu unaweza kufika kwa gari ama kumtuma mtu akafanya akiwa huko huko, basi hakuna haja ya kutumia chopa.
Yes, hayo ni sasa hivi Kuna wakati mwingine wanatumia ile sauti ya kimamlaka kwamba sio lazima waziri atoke Dodoma aende Kigoma, atoke Kigoma kwa helikopta aende Mara. Hapana. Lazima tuelewe kabisa kwamba tuna watu ambao wameteuliwa na serikali. Tuna wakuu wa mikoa, wakuu wa tarafa, sijui mkuu wa tarafa, sijui wakurugenzi, sijui wakuu wa wilaya, wote hawa. Maana yake ni kwamba unatumia sauti ya kimamlaka. Bana Goodluck, mkuu wa mkoa wa Kinondoni, nimekupa kuwa mkoa lakini usianze kazi.
Na ninachoshukuru kwamba hakuna mkoa wa Kinondoni.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni, kwamba ninakuambia tekeleza 1, 2, 3. Goodluck akishindwa kuyatekeleza hayo mawili matatu uliyompa, muondoe kwenye hiyo nafasi, kwa sababu hakuna haja ya kuendelea kuchelewesha watu. Unajua usifumbie, unajua Watanzania ukiwafumbia macho huwa wana tabia kujisahau. Yaani huo ndio ukweli, na sio Tanzania peke yake, ni karibia nchi nyingi za Kiafrika. Yaani ukimsahau kidogo tu na yeye anajisahaulisha.
Naam, shukrani sana
kabisa.